Hapa tena katika episode ya tatu tu Tala Binti tukiwa tuwazidi kusonga kibabe zaidi.
다행.
Hapa sound ya Faudije, sound ya bai, sound ya babao. Mnyama mkali kwenye kipazo sio? Twenzetu chali yangu. Kutoka Gojosoni pale, lakini pia kwa 0686 41 40 59 unaweza kuungana na familia ya wajanja zaidi. Sasa inatupa habari ya kile ambacho kinazidi kusonga zaidi. Sali binti kumbukumbu zake zimerejea.
전하,
Alafu mtamu alikuwa hajalitambua hilo swala. Aliamini ya kwamba bibie bado ameweza kupoteza kumbukumbu zake.
얼마 전
Lakini binti amwambia kitu kimoja tu, hakika kumbukumbu zangu zimerejea na sio muda mrefu sana. Hii inamshtua sana mkali. Lakini kitu ambacho kinashtua zaidi ni kwamba mkali anajua yale maovu yote ambayo babake alimfanyaga binti, na sasa ni kizaazaa ndani ya jumba la kifalme. Lakini pia taarifa inakuja ikidai ya kwamba mfalme ameweza kukata moto. Sasa nani ambaye ameweza kumuua The King? Tuanze sambamba zaidi tukapate unyama wa ya madude kabambe zaidi. Hii hapa iko chini ya Mgojosoni, Twenzetu wanaita Love Brothers au Love Song. Tunaanzia pale ambapo tuliishia katika episodi safi iliyopita. Hatima yote tutakwenda kuyapatia mwanga hapo mbele zaidi. Ni Faru DJ. Wow, kakao. Oh, tunaunga, hatuna muda. Basi Chalia aliambia kitu kimoja tu, akiyataka maisha yake ni vyema aweze kukaa mbali na bibi. Lakini upande wa pili mtaalamu akie kwa sasa ameweza kufungwa na yule Chuntai, yule mganga. Basi huku baraza likiwa linazidi kuendelea tu, mara ghafla anaingia Crown Prince. Hii ni mara chache sana kwa bwana mdogo kuweza kuingia. Anasema shida ya upatikanaji wa ubwaba umekuwa ni shida sana, lakini sasa tutatumia asilimia 30 tu kutoka katika hazina kuu ya serikali kuhakikisha tuna balance swala la uchumi wa taifa.
어찌된 일이십니까?
Blaza wake yupo alimuuliza kitu kimoja tu, anasema sio kawaida yako, imekuwaje leo umeweza kuingia humu?
내가 이끄는 것 아니
Anasema imeandaliwaga kwa ajili yangu tu. Bwana mkubwa alimaindi sana. Baadaye alikuwa na hasira sana. Sasa alifika katika department kitengo. Anasema Saji yu, ina maana ana jeshi la siri. Basi binti akiwa anarejea huku ndani alikuwepo mtaalamu. Lakini mwamba anakumbuka kitu kimoja alichoambiwa na mzee mzima Chuntai, yani yule shaman.
자니까요.
Anamwambia wewe, kwa wakati mwingine
흔들린 것이요.
저는
usije ukazungumzia juu ya evil spirit, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo vimejificha bado hujapataga kuvijua. Sasa huyu ni mkali Sajo, sio yule chali yake.
해질 무렵 뭘
Lakini upande wa pili kuna watu wanapiga story ya kwamba binti ameenda kuhangaika kutafuta madawa kwa ajili ya kuweza kumtibia mfalme. Kumbuka binti baada ya kuweza kumtibu mfalme kwa wakati uliopita, sasa ameweza kuwa ameteuliwa na kupata kacheo fulani kama kakumsaidia sana mfalme.
그래서
Anasema lazima utafute njia ya kuweza kumsimamisha. Kumbuka upande wa pili yule Crown Princess yule, yani dada yake na Chali, amkubaliki kabisa binti.
기다리고
Basi mzee mzima alikuwa anapitia ujumbe na sasa alikuwa anakutana na binti.
탕약을 얹어주실 것인지요?
Anasema uliniambia niweze kukaa hapa na nisiweze kutoka nje. Sasa inakuwaje unaniambia niweze kuondoka? Kumbuka Chali aliambiwa kwamba akae mbali sana na binti. Hata hivyo leo alipata nafasi ya kuweza kukutana na mzee mzima anaitwa Sajo Sio. Basi leo pia binti alikuwa anampatia matibabu na madawa mzee mzima ili kuhakikisha anaweka hali yake inakuwa sawa. Anasema nashukuru sana, lakini mwamba ni kama kuna ishara ya wengi analiona, lakini ni kama alikuwa anatania, ndicho anachomwambia bibi.
로 인해 그리 되었다 하고
Basi aliweza kufika kaka mkubwa huyu anaitwa Sajo Yung.
하지 마세요.
Kumbuka kuna Sajo Yung, alafu kuna Sajo Siong, alafu kuna Sajo Yung.
송구합니다.
Bibi alikuwa ni mtu ambaye anazidi kumpatia matibabu mfalme, lakini Chali upande huo alikuwa anawaza sana, na njia ambayo aliitumia saizi ni kuhakikisha anachukua nafasi ile ya Akie, yani kuhakikisha anajiweka ngangari zaidi ili kuimarisha mambo.
남의 뿐
Na kwa wakati huu ni kwamba mtaalamu Akie tayari ameshaweza kufungiwa katika selo moja maalum sana. Wanaume akaitupa hiyo upande wa pili, mambo ikakaa kwenye njia zaidi. Heu Chali anapendaga sana masuala ya uchoraji na ushonaji shonaji. Hasa mzee amemchukua bwana mdogo na leo wanaingia katika shughuli ya kuinda. Kumbuka bwana mdogo yeye waga ana uwezo alionao Akie, lakini sasa anahitaji kujifanya naye yuko fiti, atafanyaje ndo vile. Basi alikuwa anamweka target, wanamuitaga kama nguruwe pole huyo. Kabla hajapiga aliweza kufika blaza wake, piga mishale mingi sana, alafu analazimisha kumpatia vile vimishale Chali ili baba akija Kwamba bwana mdogo ameweza kufanya. Mzee aliiona ile hali, alimshtua Chali, akamwambia kwa wakati mwingine utakuja kulipia, na hapo alimkosa kidogo na kimshale. Anasema wewe usije ukamfanya mtoto wangu ajisikie vibaya zaidi. Basi baadaye mzee mzee akiwa anarudi na kijana wake alisema leo umenifanya niweze kusikia aibu tena. Hii kauli pia hata Chali ilimuumiza sana. Yaani baada ya shughuli za mawindo, mfalme alikuwa kila bata kuu. Lakini sasa bwana mdogo siku ya leo ilikuwa ni siku ambayo hana furaha kabisa. Na binti aliweza kuliona lile swala.
뭐 하는 거야?
Chali aliweza kutoka huku nje ili aweze kupata upepo tu, lakini kuna kitu ambacho kinamsumbua sana. Basi alifika sehemu moja ambayo anadai ni kumbukumbu ya muhimu sana katika maisha yake. Mamake kumbe alikataga moto kipindi ambapo anamtetea General Yeon Pongwaki, yani babake na binti.
집안.
Kwa sababu alikuwa anajua huyu na mzee wake na binti walikuwa marafiki. Sasa kitendo cha kumpangia mfalme, Maza aliambia wakatishwe moto zaidi. Na binti kwa sasa kumbukumbu iko sawa, anajua kila kitu, lakini anavunga mvungo ni kama hakuna ambacho kinaendelea. Anasema juu ya shamani Chungtai alisema tayari kuna nafsi au kuna spiriti ambayo inakusumbua.
사실이라.
Anasema ni nafsi ambayo inaingiaga katika mwili wangu, ila kwa sasa haiwezi kurejea tena kwa sababu tayari nimeshaweza kuizuia.
했어.
Lakini kitu kinachoniumiza katika maisha yangu, kuna kipindi nilishindwaga kumsaidia mtoto mdogo, yaani akiwa anamaanisha bibie kipindi kile familia yake inapoingia kwenye majanga, kale alishindwa kumsaidia. Sasa mzee mzima baada ya kumleta baba, na baba amepiga tungi sana. Anasema hicho ni kitu cha kijinga, mimi najuaga kwamba wewe sio mtoto wangu, yaani usije ukafikiri usilijue. Dogo alipatwa na ghadhabu sana. Sasa kuna kakumbukumbu ka nyuma zaidi. Kumbe kweli huyu concubine aliweza kutembea na mtu mwingine na ndo dogo akazaliwaga, afu mzigo akapewaga mfalme. Hasa mfalme anaijua hiyo mambo, lakini naye Chali kuna kumbukumbu ambayo inakuja, akahisi kuna jambo halijakaa sawa zaidi. Aliweza kumtumia ujumbe waziri wa masuala ya fedha. Huyu waziri aliweza kurudi ghafla, hatujui ni plan gani alionayo mzee mzima.
기에 모질게
Lakini pia upande wa pili mtaalamu akiwa anatafakari mawili matatu juu ya Kie. Anasema sasa Consul Otiong ameweza kuonesha utambulisho wake halisi.
존재
Anasema utambulisho gani? Anasema ni yeye mtu ambaye alikuwaga katika muunganiko ule wa Satai, yani watu ambao walikuwa wanahitaji kufanya mapinduzi ya kumchomoa babako.
이 있다.
Anasema Akie ndo mtu ambaye anasababisha matatizo yote. Lakini upande wa pili binti alikuwa akizidi kumtibu mzee mzima. Na huku Chali amegundua kwamba binti kwa sasa kumbe kumbukumbu imerudi. Binti anasema I'm sorry. Sasa kwa nini aisema I'm sorry? Na binti anatoka nje mazima. Anasema kuna kitu ambacho nahitaji kukuambia. Anasema ni kuniambia juu ya uhitaji wa kuondoka.
얼마
Anasema hapana, kumbukumbu zangu zimeweza kurejea. Basi Chali baada ya kuambiwa kitu hiki alipata mshtuko kidogo. Anasema ni kweli juu ya hicho, na kweli jina lako unaitwa Yonwo. Niambie kama wewe ulikujaga kwa ajili ya kuweza kuchukua maisha ya babangu. Na kwa nini hukuniambiaga hicho kitu mwanzo? Basi mfalme alikuwa amechenji. Lakini sasa ndani kwa The King ni kwamba tayari alikuwa ameweza kukata moto na kuna sindano ambayo alipigwa katika eneo yake ya shingo. Sasa Chali agundua kwamba huenda binti ndo ameweza kumaliza mchezo. Alimaindi sana. Lakini binti alipata nafasi ya kuweza kumwangalia mtu huyo. Akasema mimi sijafanya kitu kama hicho. Kweli tulimwona binti alikuwa ameshika ile sindano, lakini sasa nani ambaye aliweza kumuua mfalme? Basi mambo yalizidi kupita tu.
밖에서 아무도 들이지 말.
Anasema pamoja na kukagua vitu vyote, daktari ambaye anafanya kazi katika Paris, baada ya kuweza kukagua tu, kuna sindano aliweza kuipata.
그런 에 따라 죽음
Basi hata hivyo, huyo hapa ambaye ni Crown Princess aliweza kumkagua binti na kutoa kimkoba cha sindano. Anasema kwani hiyo sindano inafanana na hii? Kweli mtu ule alisema kwamba zinaofanana.
수아라.
Anasema basi mweke katika gereza la siri.
비궁?
Mama ametoka na kejeli sana. Anadai kwamba Grand Prince hakuwepo usiku huo. Alikuwa katika shughuli za mawindo. Sasa huku taarifa zimesambaa, mfalme amekata moto.
원인이 되어
Watu wamefurahi sana kutokana na kwamba maisha yalikuwa magumu na huyo mtu alikuwa sio mtu wa watu.
전하.
Sheria anawaza sana kwa kile ambacho kimetokea kwa babake, lakini sasa sistaki upande wa pili.
같다.
Anasema hakikisha unaliwekea uangalizi hilo swala na kujua nini ambacho kinaendelea katika ile chemba ambayo yuko Grand Prince, Crown Prince sorry.
왕을 누가 죽였어?
Lakini binti upande wa pili anasema sikumuua huyo, lazima atakuwa ni Saje Yong, yani kaka mkubwa yule.
걸려.
지운 건 내가 아니다.
Anasema nilihakikisha nikisubiri kupata kumbukumbu yako, nilijua ni mtu ambaye utakuwa upande wangu, lakini umegeuka kuwa msumari tena katika nadharia ya upande wangu.
배신.
Kiukweli sikutegemea kama ungeweza kunitendea hayo. Sasa binti anasachiwa katika chumba chake, kinapatikana kisu fulani, na kisu kumbuka, ni kisu ambacho binti alipewaga na babake ya kwamba anatakiwa baadaye aje asaidie ukoo wao. Lakini upande wa pili kwa mnyama akie anamwambia wewe Sajun, hebu nifanye niweze kutoka huko.
자에 네가 살아있는
Anasema nini ambacho unafanya na imekuwaje bado unaishi? Anasema wewe nipe nafasi, mimi naweza nikakusaidia kuweza kumsaidia Keira, lakini pia na mpango mkubwa zaidi. Na Akia anadai ya kwamba anamjua mtu ambaye ameweza kufanya mauaji ya mfalme, hivyo anamwomba Chali aweze kumpa nafasi. Sasa katika eneo la gereza kuu aliweza kuingia Master Hang kwa ajili ya kumsaidia binti, lakini binti alimwambia achane na hiyo biashara, huku jamaa linalia sana, linazuga. Anasema nani ambaye ameweza kufanya kitu kama hicho? Lakini mkale akiwa anatoka sasa, anatukumbusha namna ambavyo alimtolea mbali the king. Ndio alimuaga mfalme na alimpiga sindano. Anasema wakati wote nimekutumikia, alafu unanionaga boya eh? Kumbe Chali ndo alimalizaga mambo yote.
아, 폐하께서 생활하신 슬픔.
Alikuwa anasema anayefuatia ni Sajo Sayuni. Sasa anahitaji kuchukua ufalme kimabavu zaidi. Lakini binti upande wa pili anaona Consolate, yani bibie Kela anatolewa.
형!
Aliweza kumfuata Grand Prince. Anamwambia nini ambacho umeweza kufanya? Anasema kila kitu unachofanya ni kutokana na oda ya Crown Prince.
사조융의
Kwa hiyo kile ambacho anasema Sajo waga siko kwa ajili ya kukipinga zaidi. Sasa nini ambacho aliambiwa mtu huyu mpaka inaonekana kwa sasa anamsaidia binti aweze kutoka? Bibi yake anatoka, anauliza nini ni wind knife, yani ni kikosi fulani maalum ambacho binti alikuwa anakifanyia kazi kinaitwa wind knife, yani upepo wa kisu.
나는 지금
Lakini watu hao hawakuwa wenyewe. Na hata hivyo kwa sasa huu mtaalamu anatupa mwongozo nini ambacho kilimfanya aelewane na mkali na kuweza kumsaidia bibie.
야, 너 꿈을 물리치는
Anasema kiukweli sina interest na maswala ya ufalme, yani sivutiwi na maswala ya ufalme. We msaidie binti tu, mimi nitakupatia hata muhuri wa kifalme, kwa sababu najua hiki ndo unataka na unataka kuwa mfalme wa nchi.
왕이 되고
Kwa hiyo msaidie binti, afu mimi nitakupatia. Mwanaume aliweza kumsaidia bibie sasa na kuweza kutoka naye upande wa pili akiwa amevalia kinyago.
하면
Basi alimleta kwenye kijumba kimoja na kuweza kumpatia matibabu kidogo. Binti kwa sasa alikuwa ajitambue, lakini baadaye aliweza kuamka tu.
전화?
Anakumbuka Chale amwambia mimi ni akie.
겠어?
Basi binti aliweka katika akili yake.
아니,
Aliuliza juu ya habari ya Sajo lakini hakupata majibu.
왕
Upande wa pili mtaalamu anamwambia tumewapoteza.
심지어는
Anamwambia wewe bado Crown Prince yuko kwenye chembake, alafu kwa nini mmeweza kuwapoteza? Sasa huku naambia Enuchi anavunga mfungo, ni kwamba Chalia ametokaga muda tu hayupo Paris.
그
불러버리고
Anasema pindi ambapo mnabadilishana mwili kuna kitu ambacho Chungtai alikuwa anasema.
했습니다.
Lakini binti anasema kweli ulikuwa na wasiwasi kwa ajili yangu. Anasema ni kweli kwa sababu muda wote nilikuwa nimeganda, hivyo nilikuwa na wasiwasi na mashaka sana kwako.
그러니까
Hasa huku Chalia anajiuliza hivi kule mwanaume akie ni nini ambacho anakifanya kwa sasa? Mwamba upande wa pili anaipambania nafasi yake tu, lakini mzee mzima alikuja kuongea na waziri wa masuala ya fedha.
두고 하는 것이 우리
Akamwambia juu ya kile ambacho anakifikiria. Anasema sasa ile feti ya Sata ile inataka kurejea tena. Lakini sasa upande wa pili kwa binti wa mind sana.
너라고
Anasema anajua kwamba yeye hayupo hapa.
하고 이러는 것이냐? 어디냐?
Naomba uniambie ni wapi alipo. Lakini ghafla Charlie aliweza kufika.
비고 그 나를 못 믿으
Anasema ina maana una tumaini na mimi. Anasema vipi kuhusu Consolate na kwa nini nimeweza kumfanya aweze kutoka kiurahisi namna hiyo, ilihali
몰라서 효비
좋은 법.
mtu ambaye anahusika na matibabu katika jumba la kifalme alisema kwamba yeye ndo ameweza kuchukua maisha ya mzee mzima.
반드시.
Anasema lazima niwe queen, haijalishi itakuwaje. Mwanaume akasema hiyo sio biashara yangu, ni biashara yako. Sasa mnyama anahitaji kutoka chapu kwa haraka. Lakini Inuchi alivyomwangalia sana mtu huyo, akagundua kumbe Chungtae huenda ile mambo haikukamilika. Alipata mashaka zaidi. Na kiukweli huyu ni mkali ya kie. Basi amerejea akiwa na furaha sana kwa binti, lakini alikuta binti ameweza kutoka.
이지 마.
Binti aliweza kumwachia ujumbe tu ya kwamba ni wapi ambapo ameelekea. Akajua tu binti atakuwa kwenye hatari sana, na kweli binti upande wa pili alikuwa kwenye hatari sana.
Ehe, mwanaume waga achelewi chapu kwa haraka alifika kwa ajili ya kumpatia msaada binti, na sasa anahitaji kuhakikisha tu binti anakaa katika usalama zaidi. Akolea anapenda hii sini hii. Hii. Oho. Aha. Unaambia ni kwenye maporomoko makubwa sana ya maji ko. Korea anapendaga sana hii sini.
말라 했는데.
Anasema nikwambia usinifuate, anasema kwa maisha yako Crown Prince. Basi binti na mkali alifika mwisho, na hapo alikuwa ana chaguo zaidi ya kuweza kuingia katika maji. Basi ilibidi waongezeane pumzi namna hiyo. Lakini bwana mdogo alisema kitu kimoja tu. Unajua Korea kina mambo mengi sana. Okay.
개라.
Wow. Sasa Chalia anajiuliza jomba huko nini ambacho anafanya, mbona arejei na kuna makubaliano aliweza kuweka. Sasa unafikiri nini ambacho kinajiri katika episodi safi inayofuata? Tukutane ili kujua utamu wa vanilla zaidi kutoka kwa Joseon Empire. Lese chao kamsamida katika episodi ya 3 zaidi. Wow.
빈민들의 도적질과